Fikiri kwamba kuna mpasuko Chadema haupo na hautakuwepo. Tutakilinda na kukihami chama hiki kwa gharama yoyote. Umoja wetu ni wa muhimu kuliko mtu yeyote mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tuna haki na wajibu wa kukilinda chama chetu, kulinda matamanio ya Watanzania, kupooza hisia za wananchi. Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao. Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu. Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Mbowe, wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema. Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi ni kilio cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote. Uongo kweli jamani? Kwa misingi hiyo basi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze njia. Tunaomba asasi za kiraia, tunaomba vyama vingine vya siasa vilivyo serious, tunaomba makundi mengine yoyote ambayo yanafikiri demokrasi ni muhimu kwa taifa letu. Tunawaomba hata wana CCM wenye hofu ya Mungu, tushikamane katika hili, tuilinde nchi yetu, tuiokoe kesho yetu, tuokoe kizazi cha kesho.